Kwa jina naitwa Engineer Nicholas Francis, ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro tumepokea kuanza kutumia huu mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya malipo yatokanayo na matumizi ya hifadhi za barabara ikiwemo parking fees na matumizi mengine kama kupitisha mabomba na mambo mengine yanayotumia hifadhi za barabara. Mfumo huu wa kielektroniki kimsingi haujaja kubadilisha yale yaliyopo. Kwa mfano, matumizi ya road reserve yalikuwa yanalipiwa kama kawaida, matumizi ya parking tulikuwa tunaendelea kulipisha kama kawaida, lakini sasa badala ya kuanza kulipisha kwa ule mfumo wa kizamani ambao ulikuwa unatumia cash, fedha cash, sasa hivi tutaanza kutumia mfumo wa kielektroniki ambao unaruhusu kutumia control number ya serikali. Mtu analipa mwenyewe anavyotaka na anapewa siku 14 kulipa yale malipo ya maegesho au malipo mengine yote yanayotokana na huo mfumo wa kielektroniki. Kinachofanyika ni kwamba utakapopaki gari yako, gari yako itaenda itakuwa scanned, utakuwa na wale wale watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi ya kudai ushuru pale kwenye maeneo ya maegesho, wataskani tu gari yako, watakuandikia hiyo control number. Lakini zipo njia mbalimbali ambazo nanyi waandishi wa habari mmepitishwa na wataalamu kwamba mnaweza hata ukajisajili. Wewe ukajisajili kwa kutumia ile namba yetu ambayo ipo ni nyota 150 nyota 00 reli. Ukiingia pale kama mfumo wa kawaida wa mifumo ya simu, unaweza ukajisajili kiasi kwamba wewe utakuwa unapaki gari yako, baadaye utaletewa ujumbe wa simu kwamba gari yako umepaki mahali fulani, unadaiwa shilingi 500 au 300 au kwa mujibu wa muda uliopaki. Kisha utalipa ndani ya siku 14. Na taratibu zinaelekeza wazi kabisa, kama usipolipa ndani ya siku 14, hiyo hela itakuwa inaongezeka kwa shilingi 10,000 kama faini. Lakini kwa ndani ya siku 14 mtu kushindwa kulipa shilingi 300 sidhani kama inawezekana. Na bahati nzuri mkoa wa Kilimanjaro tumepata fursa hiyo ya kupata hiyo elimu ya kutosha, na tutaendelea kutoa elimu tena. Tutatoa matangazo, tutatoa vipeperushi, wananchi wote mpaka waelewe. Na bahati nyingine tuliyoipata kitaifa, huu mfumo utazinduliwa mkoani kwetu Kilimanjaro. Tayari wameshaanza kutumia mikoa ya Kilimanjaro na mikoa ya Dar es Salaam, Iringa, Dodoma, Singida wameshaanza kuitumia. Na hii awamu yake ya pili sasa utaanza kutumika mkoa wa Kilimanjaro, Tanga, Arusha, Mbeya pamoja na Morogoro. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rahisi, utawasaidia wananchi kutopoteza muda kwenye maeneo ya parking. Zamani ulikuwa unaweza ukapaki ukatoa shilingi 10,000 anakudai shilingi 500, lakini ikakosekana chenchi akaanza kutafuta, anakupotezea muda. Lakini sasa hivi ataskani, anakupa control number, utalipa kwa wakati wako ndani ya siku 14.
Meneja, pengine kwa mwaka kwa mkoa wa Kilimanjaro kwenye maegesho tunakusanya kiasi gani?
Kwa mwaka sisi tulikuwa katika yale makadirio yetu ni milioni 41 kwa mwezi. Kwa hiyo zidisha mara 12 ndio kwa mwaka mzima.
Na pengine sasa kuweka mfumo huu mnategemea labda kusanya zaidi?
Kwa sababu ndio tunaanza, tunategemea tutakusanya zaidi, kwa sababu ile leakage ya au collusion kati ya mawakala na wenye gari au wenye gari kukimbia madeni unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo gari yoyote itakayokuwa inapaki kwenye parking itakuwa inalipa malipo kama kawaida. Itakuwa ni ngumu sana kukwepa kwa kutumia huu mfumo.
Meneja, kumekuwa na mkanganyiko baadhi ya maeneo hayana alama ambapo madereva wamekuwa wakichajiwa faini pengine kutokana na wrong parking, kutokana na hakuna alama, pengine ile mmejipangaje?
Kwa kweli tumejipanga hasa kutoa elimu, na tutaanzia kutoa elimu kwa hawa mawakala wetu. Zamani walikuwa wanakimbizana na hizi cash money, wanakufunga na negotiate cash ili aweze kukuachia, lakini sasa hii haitokuwepo, na tutaendelea kutoa elimu maana halisi ya wrong parking. Tumekuwa tukipokea malalamiko kwa wingi sana kuhusiana na hizi wrong parking. Ni sahihi kabisa, na hata hawa mawakala walioko kule, wale wanaofanya scanning ya zile gari wanatakiwa kukuelewesha. Tutawaambia kabla mtu hajafanya wrong parking, tafadhali muelekeze anatakiwa kupaki namna gani, unless ikuwe na maeneo ambayo sio ya parking. Na tumesema mfumo huu utarecognize maeneo ya parking tu, sio kila mahali unaweza ukachajiwa ile parking fee. Ni maeneo ambayo yako designated au yako yamekuwa reserved kwa ajili ya parking. Kwa hiyo mawakala tutawaelimisha, tutatoa elimu kwa sababu tumeanza kusema, tumeanza na kamati yetu ya usalama ya mkoa, lakini tutashuka na elimu kwa wote kiasi kwamba wananchi wataelewa haki zao za kulipa hizo parking, wataelewa haki zao za kulipa faini kama atakuwa amefanya kosa. Kwa hiyo hapatakuwa na malalamiko.